Kuna wengi wetu katika maisha yao ya kila siku ambayo wanakuwa wanaendesha, wamesahau kuweza kuchagua watu ambao watakuwa ni sahihi kwao, lakini pia wamejikuta wakijihusisha na watu ambao wanakuwa ni waovu, ama tunasema watu hao wanakuwa ni wabaya katika mazingira ya watu wengine, lakini pia wanakuwa sio watu wazuri. Pengine wanakuja kwako kwa nia na lengo la kuweza kuhakikisha wewe haupigi hatua fulani. Kwa hiyo kuna mazingira fulani ambayo watu wanajisahau sana na wanajikuta wanajiingiza mahusianoni, ama tunasema wanajiingiza kuwa na ukaribu na urafiki pamoja na watu ambao wanakuwa ni waovu, watu ambao wanakuwa ni wabaya. Sasa kuna dalili ambazo zinaweza zikakuonyesha kwamba mtu ambaye uko naye ama mtu ambaye umejiingiza naye, inaweza ikawa ni katika mahusiano, inaweza ikawa ni katika hali ya mazingira fulani ya kwamba sio mtu ambaye atakuwa ni mzuri, ni mtu mbaya. Yaani hapo yuko kwako kwa ajili ya kutimiza yake ama kufanya mambo mengine. Kwa hiyo ziko dalili ambazo nitakwenda kuzielezea, utaweza kufahamu ya kwamba je, ni kweli huyo mtu uliye naye, je ni sahihi ama ndio hivyo umejikuta katika mazingira hayo napo kwa sababu hukuweza kufahamu. Kwa hiyo hawa tunasema ni wale evil person ambao ndani yao wanakuwa wamebeba uovu mkubwa sana. Yaani hawa watu wanakuwa kiujumla ni hatari sana katika maisha yako, lakini pia ni hatari katika mazingira yako. Hii ni DMendTV, tuweze kuwafahamu watu hawa. Moja ya dalili ya kwanza kabisa ni kwamba hawa watu wanajaribu kukufanya wewe kama vile kitu kinachoendeshwa. Yaani wanakufanya hivi, yaani wewe uwe ni mtu ambaye utawasikiliza wao jinsi ambavyo wanataka wao, yaani uwafanyie wao kile kitu ambacho wanataka wao, ama kwa Kiingereza tunasema they try to manipulate you. Kwa hiyo hii hali ya kumanipulate ni kwamba ni ile hali ya mtu mwingine kutaka kukuendesha wewe, yani ufanye kile kitu ambacho wewe unakuwa hautaki, lakini kwa sababu yeye ametaka basi wewe ndio ufanye. Kwa hiyo kunakuwa na mazingira ya namna hii, hawa watu watakuja kwako kuweza kukutumia kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Yani yeye akitaka kitu umfanyie, na usipomfanyia basi anakasirika, ama mara nyingi unajikuta wewe mwenyewe unajisikia kuwafanyia watu hawa ili waweze kufurahi, nafsi zao zirizike. Kwa hiyo utambue ya kwamba unadili na watu ambao wanakuwa sio afya kwako, lakini pia ni watu wabaya sana kwako, ni watu ambao ndani yao kuna wao wanakufanyia wewe vitu ili viwanufaishe wao binafsi. Kwa hiyo watakutumia wewe kama vile mashine ya kuweza kuwafanyia wao vitu ambavyo wanakuwa wanavitaka, lakini pia wanakutoa katika mstari ambao unakuwa unauamini. Pengine ulikuwa ni mtu ambaye unamwamini sana Mungu vizuri na ulikuwa umesimama naye vya kutosha, imani yako liko tayari kweli iko imara kabisa kwa Mungu, lakini baada ya hawa watu kuweza kushirikiana nao ama kuingia katika mfumo wa maisha yako, ukajikuta basi unaanza kudorora kwa Mungu. Utambue ya kwamba tayari unajihusisha na watu ambao wanakuwa ni waovu, lakini pia wanaweza wakawa ni watu wabaya sana na hatari katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa ni kuwa makini na inatakiwa uweze kukimbia haraka sana. Lakini pia dalili nyingine, wanakuwa ni watu ambao wanageuza makosa yao walioyafanya wao kuwa ni makosa yako. Pengine unaweza ukawa umefanya vitu vingi katika hali ya uzuri sana, lakini pia katika hali ya usawa sana, lakini wao wakawa wamekosea. Kisha baadaye ukaja kuambia kwamba mbona hapa 1 2 3 hakiko sawa, kuwauliza tu ikawa ni kosa. Wakaweza kutafuta namna ya kuweza kuchengesha kosa lao ambalo wanakuwa wamelifanya, wakaunganisha maneno, yani wanakuwa na ujuzi fulani hivi wa kutumia maneno, ukakuta tayari wamekufanya wewe ndiye uliyekosea ambaye umeuliza, ama tayari ambaye umejaribu kufuatilia hicho kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo moja kwa moja uweze kutambua ya kwamba hao watu wanakuwa ndani yao sio watu wazuri, ni watu waovu na wana nia fulani ambayo wametamani kuwa na wewe kwa ajili ya kitu kingine. Anaweza akawa hata kabisa ni mpenzi wako, kwa sababu tuweze kufahamu ya kwamba hata katika Biblia Adamu aliingia dhambini kwa sababu ya Eva. Eva alidanganywa na nyoka na akampatia tunda Adam, na mwisho wa siku Adam naye akajikuta ameshiriki katika dhambi ambayo hakuijua na wala hakuifahamu. Lakini pia tunaangalia hata katika swala zima la Samson kuweza kuingia katika mikono ya Wafilisti na kuweza kuteswa na kuweza kutobolewa macho hadi mwisho wa siku akafa pamoja na Wafilisti, ni kwa sababu ya mwanamke aliyekuwa anaitwa Delila ambaye alikuwa ndiye amekamata hisia za Samson, na mwisho wa siku Samson akawa amemwamini vya kupitiliza na kuanza kuongea siri kuhusu nguvu zake, na mwisho wa siku akajikuta ameingia matatizoni. Kwa hiyo uweze kufahamu ya kwamba watu ambao wanakuwa ni wa kwanza kabisa kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakuja kuwa ndivyo sivyo ni wale watu ambao tunakuwa tukiwaamini sana katika maisha, lakini pia ni wale watu ambao pengine ni wa karibu yetu ama tumeshawakaribisha katika maisha yetu. Mfano mzuri unaweza ukaona hata pale wakina Yusuf. Yusuf aliweza kuuzwa na ndugu zake na wakamdanganya baba yake ya kwamba ameraruliwa vibaya sana na simba, hivyo amefariki, lakini kiuhalisia kumbe walikuwa wamemuuza kwa mfalme Potifa, ambaye mwisho wa siku Yusuf akaja kuwa ni mtu mkubwa hapo baadaye. Lakini utaweza kuona ni jinsi gani watu ambao wa karibu wamekuwa wakitufanyia vitu vya ajabu. Kwa hiyo hivyo hivyo hawa watu ambao unakuwa umewakaribisha katika maisha yako wanaweza pia wakakugeuzia ama kukusingizia makosa yao yakawa ni ya kwao. Yaani wanakuwa na ujuzi wa kucheza na maneno sana hawa watu. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba wanakuwa wakiulizia taarifa kuhusiana na mapato yako, ya kwamba hivi lini unapokea mshahara bwana mkubwa, ama lini unakuwa na kipato kizuri, ama lini utapata pesa fulani. Sasa unakuta na wewe unafunguka, unawaambia pasipokuwa na mipaka. Hii inakuwa ni tatizo kabisa, na unakuwa unajiingiza katika mazingira ambayo yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo watu hawa wanaweza wakawa wanakuuliza, nia sio kwamba waweze kukuongezea kwamba mshahara wako uendelee kupanda, hapana, bali wanatengeneza mazingira ya kwamba wakati ambapo unafika umepokea kiasi chako, inaweza ikawa ni mshahara ama mazingira fulani umepata kipato chako kizuri, basi wao waweze kujisogeza karibu ili mutumie muponde mali vizuri kabisa, alafu mwisho wa siku wakuache ukiwa hauna kitu. Yaani wao wanakuja wakati ambao unakuwa ni mzuri, lakini ule wakati ambao unakuwa hauna kitu, basi wanakimbia na wanakusahau kabisa. Hata wakati mwingine ukijaribu kuwaomba msaada, basi wao wanakuwa ni wagumu. Yaani hawawezi kusema ya kwamba huyu ni mwenzetu, tumeshirikiana naye katika mambo tofauti, hebu kweli tuweze kumsaidia katika hili, bali wanakuwa ni watu wa kwanza kabisa kuhakikisha hata simu zao, mawasiliano yao huyapati tena, ama wakati mwingine wanakuwa mbali, ama wakati mwingine ukiomba msaada basi wanakuambia kabisa, sisi hatuna kitu. Lakini kiuhalisia hawa watu ulikuwepo nao wakati ambapo umepata kiasi fulani, umepata fedha fulani ambayo uliweza kutumia nao pamoja. Kwa hiyo wanakuwa ni watu waovu, yani wako na wewe kwa ajili ya kuhakikisha wewe unarudi nyuma. Na nikwambie tu kitu kimoja, Mungu mara nyingi hatutumii watu ambao wanakuwa ni wa kuturudisha nyuma, bali hawa watu wanakuja katika maisha yetu kwa ajili ya kuweza kututeteresha, na ndo jinsi ambavyo na wewe inatakiwa uweze kuwa na misimamo na kujipima vyema ya kwamba ni aina gani ya watu inatakiwa niwe nao kabla sijaanza kufanya 1 2 3, basi niwe na mazingira ya aina fulani. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba hawa watu pindi ambapo unajaribu kuweza kutoa maoni yako ama ushauri wako ama mawazo yako, basi moja kwa moja wanakuwa wakiyapuuzia ama hawayafuatilii. Yaani hawana muda kabisa kuweza kusikiliza hicho kitu ambacho unakuwa unakiongea. Tena ikiwezekana kama hata na usingizi, basi anaweza akalala, ukimaliza kuongea ndipo ataamka, ama anaweza akajifanya kama vile usingizi ulimpitia na mazingira ya namna hiyo. Basi ukishaanza kuona dalili ya namna hii, utambue ya kwamba huyo mtu anakuwa sio sahihi, lakini pia anakuwa ni mtu mbaya sana, kwa sababu huenda amekuja katika mfumo wa maisha yako, kuna jambo lingine ambalo limemleta hapo na yupo katika mission maalum ambayo pengine anaitekeleza ama anaifanya. Kwa sababu kama anadharau ama anapuuzia kile kitu ambacho unakuwa unakitoa kama vile maoni, basi usitegemea kwamba hawa watu unakuwa upo nao pamoja ama ni mtu ambaye unaweza ukamwamini na kumpa vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini sana, lakini pia Uchague watu ambao watakuwa wakikujenga na kukuimarisha katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu adui anapokuja katika maisha huwa haji na sura ya adui, anakuja na sura nzuri ambayo wewe utamwamini, lakini baadaye atakugeuka na utamkuta katika hali nyingine na sura nyingine. Kwa hiyo ukishaanza kuona dalili hiyo, basi utambue kwamba hao watu wanakuwa sio wazuri kwako, wamebeba nia ovu, lakini pia pengine wakakurudisha nyuma kabisa na ukajikuta hauendelei mbele. Lakini dalili nyingine ni kwamba unakuta hawakuhamasishi wewe kuweza kusogea mbele ama kupiga hatua mpya katika mfumo wa maisha yako, bali wao wanapokuja kwako ni kwamba wanakuwa ni watu wa kwanza kuweza kuhakikisha unakata tamaa, hauendelei kufanya hicho kitu ambacho unakuwa unakifanya. Kwa hiyo moja kwa moja uweze kutambua kwamba upo katika mazingira ambayo yanakuwa na watu wenye uovu ndani yao, watu ambao wamebeba hila na chuki kubwa sana ya kuhakikisha wewe haupigi hatua ama hausogei kule ambapo unapahitaji. Kwa hiyo kinachotakiwa, muombe sana Mungu aweze kuwapunguza ama kuwaepusha watu wa namna hii katika mfumo wa maisha yako, ili uweze kupata kitu ambacho kitakuwa ni sahihi na maisha yako yaweze kuwa ni mazuri kiujumla ama yaendelee mbele. Lakini pia dalili nyingine ya mwisho ni wivu. Hatukatai ya kwamba kuna wivu ambao unakuwa ni mzuri, wivu wa kuhitaji maendeleo, wivu ambao unaweza ukamsababishia mwingine akaweza kupiga hatua, lakini kuna ule wivu ambao unakuwepo ni wa kumkwamisha mtu. Yaani unakuta huyu mtu hatamani wewe uweze kufikia kule ambapo unapahitaji. Kila kukicha anapiga vita kazi yako, kila kukicha anaisema vibaya kazi yako, ama kila kukicha anajaribu kutafutia vitu ambavyo vinaweza vikakuangusha. Huyu mtu anakuwa na wivu ambao ni wa kuteketeza kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Inaweza ikawa ni kazi ama issue fulani, basi yeye anataka kukipoteza. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini na mazingira ya watu kama hawa, kwa sababu ndani yao wanakuwa na uovu na nia ovu, hivyo itakuwa ni vigumu kwa wewe kuweza kusogea mbele na kwenda mbele zaidi, bali kinachotakiwa muombe Mungu azidi kubariki, azidi kuongeza nafasi na fursa nyingi ya wewe kuweza kutimiza ndoto zako na kufanikiwa na kufika kule ambapo unapahitaji. Asante sana. Hii ni DMendTV, tukutane katika funzo lingine.